Sauti ya baragumu, tuimbe haleluya.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunasherehekea kupaa Bwana mbinguni. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana.
Niko pamoja nanyi siku zote, siku zote
Ndugu zangu, siku ya 40 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kutoka wafu, kanisa huadhimisha sherehe ya kupaa Bwana. Kwa sababu za kiuchungaji, sherehe hii huadhimishwa Dominika ya 7 ya Pasaka. Sisi leo katika Dominika hii ambayo ni ya 7 ya Pasaka, tunaunganika na jamii ya waamini wenzetu duniani kusherehekea fumbo hili kubwa la kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Kristo mfufuka ambaye amekuwa habari njema ya Mungu kwetu wanadamu, asili yake ni Mungu wa milele aliyepata kuwa mwanadamu, akakaa nasi, akatimiza kazi yake ya ukombozi wa wanadamu. Anaingia mbinguni katika utimilifu wa utukufu wa Mungu. Huku kuingia mbinguni katika utimilifu wa utukufu wa Mungu ndiyo sherehe ya kupaa Bwana. Tunapofanya shangwe kumshangilia Kristo katika kuadhimisha fumbo la kupaa kwake, Mama Kanisa Takatifu ametuwekea mbele yetu neno la Mungu la kutuongoza katika tafakari ya kujaribu kulielewa fumbo hili na mafao yake kwetu sisi tulio katika safari ya kiimani hapa duniani. Katika tafakari ya neno la Mungu, naomba tuongozwe na maneno: walipokuwa wakimtazama, akainuliwa, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 1 aya 9. Ndugu zangu, maneno haya yanaeleza kwa ufupi juu ya tukio la kupaa Bwana, tukio ambalo katika maandiko yake matakatifu Luka ameliweka mwishoni mwa Injili yake na mwanzoni mwa kitabu chake cha Matendo ya Mitume, kama tulivyosikia katika somo la kwanza la leo. Ndugu zangu, tukio la kupaa Bwana ni tukio la kiepifania. Ni tokeo kuu la Bwana linalofunua zaidi na zaidi uangavu na ukuu wa utukufu wa Kristo mfufuka. Ni ufunuo wa utukufu wa kimungu ulio ndani yake mfufuka. Tukio hili ni hakika tuelewe pia kwamba kuchukuliwa juu mbinguni ni alama ya kwenda kukutana na Mungu Baba katika utukufu. Tangu mapokeo ya zamani ya kibibilia inaelezwa kwamba juu au mbinguni ndiko kuliko bora zaidi, ndio uwepo ulio bora zaidi, na ndiko kuliko kilicho bora zaidi na kinachotawala yote yaliyopo ulimwenguni mwetu, ambao chini yake kuna ubaya au uovu na mauti, yaani kuzimu. Kumbe makutano kati ya mwanadamu na Mungu ni ya wima, juu na chini, ambamo tunaelewa kwamba ili kuhusiana na mwanadamu, Mungu anashuka kutoka mbinguni juu ili azungumze na mwanadamu, na kisha maliza kazi yake anapaa kurudi mbinguni juu. Mtazamo huu ambao ni wa kibinadamu, matokeo ya jitihada za mwanadamu kujaribu kuelewa na kueleza namna ya uwepo wa Mungu na namna ya mahusiano kati ya Mungu muumbaji na viumbe wake.
Haupaswi kufikirika kana kwamba mbingu ni nafasi fulani au mahali fulani, bali tuone kwamba ni thamani ya muunganiko wa kimungu katika ulimwengu wa roho. Ni uwepo mkamilifu wa Mungu usioweza kupimwa kwa muda wala kwa nafasi, ndiyo umilele. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu Mungu ni wa milele. Kwa hiyo inakuwa nafasi sasa kusema kwamba kupaa Bwana wetu Yesu Kristo ni tangazo la imani kwa Kristo mfufuka, kwamba kisha kumaliza kazi yake ya ukombozi ameingia tena katika umilele wa umungu wake. Ye ambaye katika Utatu Mtakatifu ni Mungu Mwana, anaingia tena katika muungano mtukufu wa utimilifu wa umungu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni katika uelewa huo basi pia tunaona Mtume Paulo anapowaandikia Waefeso akisema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Waefeso sura ya kwanza aya ya 17a na 19b hadi 20, akisisitiza fundisho kwamba baada ya kutenda yote kwa ukamilifu kama ilivyompendeza Mungu Baba, Kristo ameingia katika utukufu wa milele mbinguni. Ndugu zangu, kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kuingia katika utukufu milele. Kwetu sisi waumini ni habari njema sana, na ndiyo maana tunasherekea kwa shangwe kuu. Ni habari ya furaha yenye kuleta matumaini mapya, na matumaini yenyewe ni kwamba sisi tunaomwamini Kristo tunasafiri hapa ulimwenguni kuelekea huko Kristo aliko, kwenye utukufu usio na mwisho, yaani mbinguni. Na hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa ibada, tuwe tunaishi mbinguni kiroho tungalipo hapa duniani. Ndugu zangu wapendwa, kupaa Bwana mbinguni kumeambatana na utume mahususi wa mitume wake na kwa wote watakao muamini Kristo na kubatizwa. Utume huo mahususi ni agizo la Bwana mfufuka alilolitoa kwa wanafunzi wake 11 kabla ya kupaa kwake. Alisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Marko sura ya 16 aya 15 hadi 16a. Bwana mfufuka anawapeleka au anawatuma mitume kwa mamlaka waende ulimwenguni kote kumhubiri Kristo na kazi yake ya ukombozi aliyoikamilisha. Katika kutumwa kwa wale 11 ambao ni wanufaika wa kwanza kabisa wa zile ahadi zenye nguvu, zenye kuaminika na kutamaniwa, wapo pia maalifa wa mitume na sisi sote, yaani kanisa zima. Kristo mfufuka analituma kanisa ambalo kwa nafasi ya kwanza ni jamii yote ya waumini wabatizwa. Anatutuma sisi kila mmoja wetu kuitangaza habari njema ya furaha, kwenda popote ulimwenguni kutangaza jinsi ya kuokoka waliopotea, kusamehewa wenye toba na tuwezavyo kuingia mbinguni. Na katika kuenenda kwetu anatutaka tutekeleze utume huo kwa ujasiri bila uoga, maana ametupelekea Roho Mtakatifu msaidizi. Na kisha akasema, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo sura 28 aya 20b. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatutuma na yupo daima nasi, anatusindikiza na kutupatia nguvu, akitenda kazi pamoja nasi na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapotekeleza utume wetu wa Kikristo kama wanakanisa, basi tutambue kuwa sisi si kama wapagazi wa kujitolea, bali ni waliotumwa misioni rasmi. Tumepewa uwezo huo wa Bwana tukijiegemeza kifuani mwa aliyetutuma, kama yule mwanafunzi aliyependwa na Bwana. Utume wetu utafanikiwa sana, tutazaa matunda mengi katika ufalme wa Mungu, yaani kanisa.
Injili itasonga mbele kwa kina na mapana yake. Watu wengi wataokolewa na wengi wataingia mbinguni aliko Kristo tunayetazamia kwa furaha kuja kwake katika utukufu. Atuchukue kulingana na ahadi yake ya kwamba nikienda kuandalia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Yohane sura ya 14 aya 3. Nawatakia sherehe njema ya kupaa Bwana mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.